Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanzie wapi? Tuanzie kwenye siasa ambapo sasa mpasuko unaendelea kushuhudiwa ndani ya serikali ya muungano ambayo inajumuisha viongozi wa upinzani, nazungumzia viongozi wa ODM na pia viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, na ambapo sasa kwa mara ya kwanza yule ambaye ni seneta wa Nairobi, namzungumzia Mheshimiwa Edwin Sifuna, amefunguka na kuweza kufichua ukweli wa mambo kuhusiana na serikali ya Rais William Ruto na Raila Odinga, akisema kwamba serikali ya Ruto imeendelea kumkandamiza na kumuumiza mwananchi, na ambapo visa vya utekaji nyara vimeendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, akisema kwamba hakuna haja ya Ruto kuweza kushirikiana na Raila Odinga wakati ambapo Wakenya wanaendelea kuumia. Aidha, Edwin Sifuna ameonekana kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza, akiweka wazi kwamba licha ya kwamba ODM wako ndani ya serikali hiyo, bado yeye hana imani na uongozi wa Rais William Ruto, na akisema kwamba kile kitu ambacho kinahitajika, wale ambao waliweza kuhusika kwenye kifo cha Ojwang wanafaa kuweza kujiuzulu mara moja ama kukamatwa na kutiwa mbaroni pale. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa mpasuko umeendelea kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM, na wengi wa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba tayari Ruto amemeza chama cha ODM na itakuwa vigumu sana kwa kiongozi yote yule kuweza kuwania kiti cha urais ama kuweza kutumia tiketi ya ODM kuweza kuwania nafasi yote hapo nchini Kenya, ambapo wanasema kwamba huenda ama kuna ukweli kwamba Raila Amolo Odinga huenda akamunga mkono tena Ruto 2027 ili kuhakikisha kwamba Ruto anateuliwa kama rais wa taifa la Kenya. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Raila Odinga kushirikiana na Ruto ndiyo chanzo cha Wakenya kuendelea kuuliwa, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na